Kwa upande wa Diamond Platnumz bado ameendelea kulia na ndugu na jamaa nyote ambao mnaendelea kutiririsha jumbe zenu kwenye Instagram account ya Zuchu kwa maana ya kumDM Zuchu na kumtaka kimapenzi, na namna ambavyo jumbe zenu zimekuwa kelo pia kwenye simu yake. Bana, nafikiri Diamond Platnumz kwenye mzunguko wake wa maisha huenda hii ni mara ya kwanza amelalamika zaidi kuhusiana na wanaume wote ambao wanamtaka Zuchu kupitia kwenye DM za kwake, ila wamekuwa wapo kama hawapo hivi, sijui unanielewa kweli wewe. Nadhani huenda kwa mujibu wa namna ambavyo tumekuwa tukimfuatilia Diamond Platnumz, Zuchu ni mwanamke wa kwanza ambaye amekuwa akimuumiza akili sana pale ambapo anakuta brothers mmekuwa mnaendelea kumtongoza sana Zuchu. Mimi nakumbuka mwaka jana hivi mwishoni Diamond Platnumz alilalamika sana kwamba yupo mheshimiwa fulani hivi ambaye yeye hataki kumtaja, nafikiri ni Kigogo mwenyewe alisema anamDM sana Zuchu, anamtaka kimahusiano. Kwa hiyo alisema pia kama litaendelea hili jambo atamwanika. Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz huyu huyu alisema hivi kipindi hiyo yeye ni mnyonge, yani hiyo zamani wakati yeye ni mnyonge hajapata pesa, alinyang'anya sana bebezi, yani alikuwa anapokonywa ile pokonywa, alikuwa ananyang'anywa sana bebezi mara mingi mingi kwa sababu alikuwa hana pesa. Lakini time hii brother aliahidi kwamba hakuna mtu ataweza huo mchezo. Sasa in case tu wewe ni moja kati ya mabrother ambao umetulia, lakini ulimDM Zuchu hivi ukawa unampanga kwamba oa wewe Simba anakupotezea muda, njoo kwanza hapa mtoto wa Kizanzibari, let me show you something bana, mimi nikujuze tujiandae kwa sababu Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account niko na ujumbe wake huu hapa, na inabidi niusome pia kwa ajili yako, sije kusema hatuja kuambia bandugu. Ujumbe tuko nao hapa na tunakujuza bana, na hii ni moja kati ya faida ya wewe kuitazama hapa. Inaitwa Marjo, mimi ni SAMBA na enjoy kina manoma kono na nisikiliza kutokea pale popote ambapo sasa hivi unaweza pia kuniandikia jumbe hapa down bandugu zeni, tukawa tunaenda sawa, si ndio wanangu? Itakuwa ina sound sana na ile kinoma noma. Unaweza kuniandikia tu kile ambacho utakuwa nacho and then mimi kwangu itakuwa ni good to go na wewe, si ndio? So fanya hivyo ili tuweze kutisha pia pamoja, na nawaahidini next week mie jumbe zenu nitakuwa nazisoma na nitawatag shout out pia kibao wanangu, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Sasa ni hivi tu, wakati mimi na wewe wale ndugu na jamaa ambao maybe hatumiliki pesa kabisa, unajua sisi kina fulani bana wanyonge tunajiita hivyo bana, tunaona kama tunaonewa sana kwa upande wa bebezi, yani washikaji unyonge mbaya sana. Kuna jamaa mmoja amewahi kusema ukiwa huna pesa unamwona kila mtu mbaya, lakini pia kwa sababu wanaume wengi wasiokuwa na pesa ndio wanaongoza kwa kunyanyaswa na wanawake. Hii hapa bana, Diamond Platnumz pia inamkuta. Imagine brother akiwa na Rolls Royce, lakini pia ni CEO wa Wasafi pale FM pamoja na TV, lakini pia ni bosi wa WCB, yuko na wasanii kibao. Diamond huyu huyu ambaye anaonga pesa kibao, lakini bado wanaume wako watu ambao wanaendelea kumtaka bebi wake. Yani wanamaanisha hivi kwamba oya, hapo kwa Diamond Platnumz Zuchu haupati matunzo. Sisi kina fulani huko tunataka kukuonesha dunia ya mapendo, uje kuenjoy. Wewe si unaona hivi vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya ni heavy, sisi tuko na vitu wewe. Oi oi, watu mtaani wana vitu noma sana. Bana, sio kesi. Mimi nikurudisha tu kwenye ujumbe wa Diamond Platnumz hapa ambao ameushare kupitia kwenye juzi kwenye Instagram. Hii ni ya Zerishi, ni ya Zailisa huyu ambaye ni mkewe na Haji Sunday Manara sasa hivi, ambapo bidada ameishare hii video clip kupitia kwenye Instagram account ya kwake. Hii ni interview ambayo amefanyiwa na Haji mwenyewe Manara, ambapo ameahidi pia kwamba anatamani very soon tu hapa hii interview iwe tayari imeanza kuonekana, kwa sababu mwenyewe ana kihemuhemu na kimuhemuhe cha kile ambacho Haji alikuwa akimfanyia interview. Anasema amehojiwa na Haji kama hamjui kabisa hivi, so inampa raha kweli kweli. Tuendelee kulisubiri pia hilo, asante sana. Lakini kwenye background music ya ujumbe ya hii video, ngoma ambayo inasindikiza hili jambo inaitwa Raha ya kwake Diamond Platnumz, inaendelea kusound pale, moja kati ya goma poa la mapenzi. As you know, pia Haji Sunday Manara pamoja na Simba ni watu na ni marafiki kweli kweli ya mabrother bana, ni marafiki kweli kweli. Sasa kuna jamaa pia amesema Diamond Platnumz anasema Sunday Haji, endelea kujisahau, endelea kujisahau. Diamond Platnumz achati na nkeo hivi hivi kwenye comment, baadaye atachati DM, baadaye atakuja kwa show. Muulize director Kenny leo nini kilimkuta. I don't know, mimi sijui bwana, kwani kilimkuta nini Kenny?
Oe kuweza kweli. Sema Simba atabaki kwa Simba tu. Sometimes akikosa nyama anakula hata nyasi. Diamond Platnumz kupitia kwenye Instagram account ya Zailisa, ambapo kwenye hili goma linalo sound kuna sehemu unasikia humo ndani Diamond Platnumz kuna verse moja anasema hivyo vijumbe jumbe vyenu vimeseji meseji vyenu anaviona na anawachora tu. So we kama pia umewahi kumDM Zuchu pole. Brother anaona na anakuchoreni tu. So sijui utafanyaje, lakini si yetu kuchora tu. Bana Diamond Platnumz amesirikiza ujumbe wake, ameweka kama kanyongeza hapa, si ndio? Naye amebabatiza kidogo, ameona mimi nisibaki mbali. Ameandika na sasa hivi tutaanza kuziposti meseji zao, maana kama mie nimezi screenshot za kutosha tu, nataka nianze kuwaanika wanaomnyapia nyapia Zuchu. Alafu Haji Manara anasema tuwaitie presi, hawa ni popi, anamaanisha mbwa. Bana, sasa kati ya haya mawili utajua hujui lipi ni lipi, kwa sababu Haji Sunday Manara amemwomba Diamond Platnumz waite conference, yani waite waandishi wa habari, alafu aanze kupita na majina ya nyote ambao mnamtaka Zuchu kimapenzi, alafu mkikaa pembeni mnasema vipi, si gani nayo hii? Sasa Diamond Platnumz ameahidi kwamba anakwenda kuwaanika hadharani. As I told you mwanangu, kama umewahi kumDM Zuchu, omba radhi tu, wewe mtumie tu message kwamba bana naomba yaishe. Msije mkafanyia hivyo bana. Sema Mheshimiwa Waziri Diamond Platnumz ashalalamika kwamba Wema Sepetu kipindi chake alikuwa anatoka na waziri wa nishati na mambo mengine huko mbele. Sisi tukaongea sana maana yake ni kama alikuwa anamweka weka hadharani. Pretty bana, wanasema yani ukijipatia mume kama Manara unatulia, unatulia zangu, unajiblandi vizuri, unapata madili top. Au sio? Tamaa mbaya dada yangu, rizika na kwako. You never know uko ndani what is going on kwa bana Manara. Kutoa Zairishi sasa hivi Zairista bana. Zai jina lake linanichanganya, maana anaitwa Zairitha. Anatamani na yeye kwenda sehemu nyingine. You never know. Bili itwa SAMBA yapo ni Marjo